Tumekuja hapa wote kumtafuta Mungu na tumekuja kutafuta uso wa Mungu na Bwana tu. Sasa kuna kitu nataka niseme kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Najua kila mmoja umekuja hapa una mahitaji yako. Kuna kitu Mungu anataka akufanyie, na huna haja ya kuniambia unahitaji nini, maana tayari nitakuwa nimeshaona, najua kabisa kuna nini. Na leo kabisa hapa mtashangaa, kuna watu ambao kabisa nitaongea vitu ambavyo labda hata hamjawahi kuvisikia, nitavisema hapa. Unajua changamoto hizi ambazo leo tunaziona ni matokeo ya kule rohoni kumekaaje. Na haya ambayo nitakwambia hapa sio tu kwamba nitayatoa kichwani mwangu, yapo kwenye maandiko. Kila mtu ana utu wake wa ndani, na ule utu wa ndani ndio ambao unakuletea maisha ya nje. Hebu soma kitabu kile cha Efeso 3 mstari wa 15 hadi 16. Hebu soma, harakishe. Kitabu cha Waefeso 3:15 hadi 16. Yes. Efeso sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16.
Anasema ambaye kwa jina lake
Ambaye kwa jina lake ubaba Baba wote wa mbinguni na wa duniani
Baba wote wa mbinguni duniani unaitwa,
unaitwa. Endelea.
awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake
Awajalieni kwa kadri ya utukufu wake. Endelea.
kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Ehe. Katika utu wa ndani tunafanywa imara kwa utukufu katika utu wa ndani. Roho huwa anahusika na utu wako wa ndani. Lakini pia kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2 anasema na mara nalikuwa katika roho nikaona kiti cha enzi kimewekwa wapi? Mbinguni. Huyu ni Yohana ameingia rohoni akaenda mpaka mbinguni, anayaona mambo ya mbinguni Yohana akiwa duniani. Kuna watu kabisa mmekaa hapa, nafsi zenu kama yaani mwili wenu uko hapa, lakini nafsi haiko hapa. Na mimi ndicho ambacho nitakizungumzia hicho. Mimi sitaangalia unaniambia mtumishi na hiki, mimi naangalia nafsi yako imeenda wapi, kule ambako uko kule. Tukifungua kule, basi katika mwili maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kila alioingia mahali hapa, yani hakuna ambaye si. Unajua, okay, kila mtu katika roho kuna mahali amekaa. Kila mtu katika roho kuna mahali aidha umekaa mwenyewe au umewekwa au uliwekwa. Kila mtu hapa, kila mtu rohoni. Kwa mimi naona ile nafasi ya kule rohoni, umekaa wapi? Pale ambapo umekaa pale, pale ndio kuna shida. Tukirekebisha pale, basi mambo yote yanakaa vizuri. Haleluya. Sasa kabla hatujaanza huduma hiyo ya kinabii, hebu kwanza tuangalie vitu vichache hapa, alafu ndo tuingie kwenye hiyo ministry. Tunaangalia mitego 22 ya shetani. Wale ambao tuko kule mtandaoni, tuko siku ya 25 leo kwenye semina maalumu ya ibada ya kumwingiza roho shambani. Shamba ni jamii au ni watu? Jamii labda ni familia yako pale, roho aingie kwenye familia yako. Anaingiaje? Kuna mtu atamleta kwako. Huyo mtu akija kwako ndo anakusaidia. Sasa tunashughulikia nini? Umasikini na unyonge. Umasikini maana yake ni mambo ya uchumi tu. Unyonge, magonjwa, shida, dhiki, mateso, ndio tuko hapa. Kwa hiyo unisikie tuko makini nayoongea hapa. Sasa kuna mitego ambayo shetani huwa anakuwekea. Kila aliyeanguka ilianzia kwenye mtego. Kila aliyeanguka, kila mwenye maisha mabaya, maisha ya shida, alitegwa na Ibilisi akaingia boksi. Kwa hiyo sasa mimi ambacho hapa inakusaidia ujue hii mitego ili siku nyingine usije ukaingia. Na nisikia vizuri eh? Sasa nani ambaye anategwa? Kitabu cha Methali 22 mstari wa 5, soma chap chap. Methali 22, soma. Harakisha, napata somo.
Usije ukaji
Methali 22 mstari wa 5.
Mstari wa tano.
Anasema kuna miba,
Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu.
anasema miba na nini na mitego huwa katika njia ya shupavu. Kwa hiyo sio kila mtu anayetegwa, isipokuwa yule ambaye ni shupavu. Ukianza kuwa imara katika ndoa, katika afya, unawekewa mtego ili uangushwe. Ukiwa tu imara na ibada na Mungu, lazima tu unawekewa mtego ili uangushwe. Hakuna dhaifu anayetegwa hata siku moja. Mtu imara ndio anayetegwa. We anza kushika hela sasa hivi hapa, shika sasa hivi hapa milioni 100, 200, 500, shika uone, utaanza kutegwa na utaanguka, na wengi wameanguka. Hata pia hapa mko ambao kabisa nawaona hapa miaka ya 2000, mfano baba pale yule pale yule pale ndio yeye. Miaka ya nyuma pale kuanzia 2003 mbili kuja hivi, alikuwa na hela nyingi sana huyu baba, huyu mzee huyu baba pale pale, ndio, yes, lakini leo hii amefanyaje? Amerudi, si kweli? Yes, imeanzia wapi? Kutegwa. Lakini hawa wanaotega ni nani? Ni roho zinaingia watu. Mungu ni roho, hana mwili. Akija duniani anaingia ndani ya mtu, ndio anakuja na kusaidia. Sasa Ibilisi pia ni roho, inamwingia mtu, alafu huyo mtu akija tu ndio sasa anakuharibia wewe, umjue. Na nasikia vizuri eh? Watu mnaangushwa kwa sababu mnaangalia utu, mnaangalia watu, hamuangalii ndani wakoje. Kuna watu mko nao leo, kesho wanawaangusheni. Pia kuna kipindi hapo nilizuia kwamba watu wasije. Kwa sababu gani? Si kwamba sitaki watu, nimetuma kweli na Mungu, lakini nimeona kipindi hiki kuna mitego ipo kweli, watakuja watu, lakini wanapokuja hawaji kwa namna ya kihuduma, kwa jinsi nyingine, lakini ile sisi ifanyaje, imeshapita, maana waliokuja tayari wameshakuja, si ndio? Na makusudio yao wameshafanyaje, wameshatimiza, imeshaisha. Kwa hiyo kama ni daraja imeshavuka sasa hapo. Unanisikia vizuri eh? Kwa hiyo tunaishi na watu tukiangalia ndani yao kuna roho gani, kuna roho gani. Unamchukua houseboy unamweka hapo hapo kwako, haujui na roho gani. Kesho tukio. Unamchukua house girl unamweka hapo hapo kwako, kesho tukio. Unachukua ndugu yako, haujui ana roho gani, kesho tukio. Ndio maana lazima watu wawe na macho. Niliwaambia Jumapili iliyopita kwamba mtu anatakiwa, kanisa liko chini ya misingi ya mitume na manabii, liwe na macho ya kuona. Bwana asifiwe sana. Sasa tu tuangalie tu angalau mitego miwili alafu tuendelee. Mtego wa 10, kitabu cha Methali 20 mstari wa 25. Hebu fungua Methali sura ya 20 25 hadi 26. Hebu soma
25.
25 hadi 26.
Ni mtego mtu aseme kwa haraka.
Mhm. Anasema ni mtego. Jamani, haya ni maandiko, sio maneno yangu. Biblia yako ndivyo ilivyoandika. Anasema ni mtego mtu, ni mtego mtu. Pastor, soma.
Ni mtego mtu aseme kwa haraka,
Ni mtego mtu aseme kwa haraka nini?
kitu hiki ni wakfu,
Kitu hiki ni wakfu, ni maalum wakfu, ndio.
na baada ya kuweka nadhiri
Ehe, kuulizia,
kuulizauliza kuulizauliza habari.
kuuliza uliza habari. Hamia 27, Methali 27 mstari wa 14.
27.
Eh, mm.
Methali 27 Mstari wa
Mstari wa 14, ndio.
anasema mtu ambarikie mwenzake
Mm-hmm. Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema,
kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake.
inakuwa ni laana kwake. Msikie vizuri, mtego wa 10 ambao Ibilisi huwa anawekea watu, Kubariki mambo haraka haraka, kusema kwa haraka hichi kitu ni wakfu. Lugha ya mwilini, kurasimisha mambo kwa haraka, hujajua ndani kuna nini, hujamjua mtu tayari umerasimisha. Ah, hujajua hii biashara ndani yake ina nini, umeipokea kwa hamasa kwamba inalipa sana hii, nikifanya hii napata pesa hapa. Hujaangalia kuna nini, kwa haraka inakuwa ni laana. Wengi mmeingia hapa, mmeweka vitu wakfu kwa haraka bila kujua kuna nini ndani, hamjajua. Ni mtego, ni mtego, ni mtego huu ambao kabisa watu wanategwa hapa. Okay, hebu tuende nyingine, hii tuache, lakini hii tutaongea siku nyingine vizuri. Twende Methali 29 mstari wa 5, mtego wa 11. Twende soma mstari wa tano na wa sita.
Methali 29
Methali 29 mstari wa tano, soma
mstari wa tatu.
Mstari wa tano.
Wa tano.
Ndio,
Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake
ndio, mhm,
hutandika wavu kuitega miguu yake.
ndio. Wa sita,
Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya,
kuna mtego katika kosa la nini? La mtu mbaya.
Bali mwenye haki.
Ishia tu hapo hapo. Kuna mtego kwenye kosa la mtu mbaya. Wangapi leo hii mmerudi nyuma kwa sababu mmeshirikiana na mtu mbaya? Ah, ni ndugu yangu tu huyu, hamna shida, lakini nasema ni mtego. Labda kwanza aache kwanza ubaya wake. Watu mnakimbia nini? Mnakimbia mchakato, process. Wataka mfanikiwe chap chap, mnaacha mchakato, process mnaacha. Huyu mtu tayari alishaharibu mahali fulani, wewe ukaenda ukashirikiana naye, nawe ni mtego huu. Kesho nawe una collapse, unaanguka. Ni mtego huu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa nini naongea haya? Ili wewe ukae sawasawa, ili wewe usianguke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba nianze kuongea kwa namna fulani hivi. Mzee njoo, njoo tu. Wewe ndio njoo tu nikuombee. Nafikiri juma ngapi ile tu, Jumapili iliyopita ndio. Bwana asifiwe sana. Amina. Endeleaje bwana? Ndio. Nitasema kidogo tu, sawa? Eh? Nitasema kidogo tu, si ndio?
Sawa sawa, hamna shida.
Sio yote.
Sawa sawa.
Huyu baba kilichomwangusha mpaka akarudi nyuma ni watu waliokuwa nao, na hasa hasa ndugu, hasa hasa ndugu. Wakati Mungu amekupa mlango wa kushika niseme pesa au hela, wewe ulifanya kwa upendo kwa watu wako, lakini hawa watu wako ndo wakawa sababu ya kurudisha nyuma. Kuna mahali Mungu alikuweka vizuri, lakini mfumo wako wa maisha haukuwa sawasawa. Jamani, nisikie vizuri hapa. Amesema Yesu, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote tufanyaje? Mtazidishiwa. Hamjaambiwa mtafute pesa, mtafute mali, ufalme, mfumo. Kila kitu kipo kwenye mfumo. Kilichotokea kwa huyu baba ni mfumo. Anatakiwa aende arekebishe mfumo wake wa maisha. Kuna nafasi moja ya mwisho ambayo Mungu atakupa ya mwisho, yaani hiyo ndo nasema lugha ya mtaani, la salama salama, tochi ya Mungu inakupitia mara ya mwisho. Lakini kipindi hiki unatakiwa kufungua macho, ufungue macho uanze kuwaona watu sasa, nani ni sahihi, nani si sahihi, ili sasa ukiinuka huku mwishoni sasa kuwa na misingi imara, ili usirudi tena nyuma. Nasema ni kweli hao watu si kweli? Unaona eh? Mfumo. Aya, kuombea, sogea tu, gusa hapa kwa miguu.
Hapo tu chini hapo, gusa tu Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya huyu baba sasa, katika jina la Yesu Kristo, kila mfumo ulioingizwa, ulioingia kwa kujua, pasipo kujua, kuanzia sasa natoesha hii mifumo ikuachie kwa damu ya Yesu, kuachie kwa damu ya Yesu. Nafukuza hao watu na waondosha kwa jina la Yesu. Bwana akupe hekima ya kuishi sasa, ya kuishi katika mali, katika fedha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa maisha yako nayarekebisha, nayarekebisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inakuondoa kwenye mifumo ya undugu. Ndiyo, ndiyo, naona utambikaji, naona utambikaji, naona mbuzi waliochinjwa kwa ajili ya familia na ukoo. Hizo damu naziyeyusha kwa jina la Yesu. Roho ya kufuatiliwa katika ukoo ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie, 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 ikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Nenda kakae. Katika maisha tuzingatie nini? System, mfumo. Tuzingatie mfumo. Hakutakiwa kuwa hivi huyu kabisa, lakini upendo ule wa ndugu ndugu ule, ujamaa ujamaa, urafiki urafiki, anaingia huko Mererani na watu wake vizuri, urafiki ujamaa ujamaa, lakini anakaa na watu, kumbe hao watu wanamvuna, wanamvuna tu, wanamvuna, wanamvuna, yeye hajui, anafanya undugu, kumbe kuna ndugu wengine utakuwa uwe na akili. Huyo hakuwa hivi. Bahati nzuri mimi namfahamu miaka ya nyuma, yeye hajui, lakini mimi namfahamu miaka ya nyuma, namjua miaka ya nyuma, Matejo hapo namjua miaka ya nyuma huyu, lakini amerudi nyuma. System ya maisha, system. Tafute kwanza ufalme. System ina watu. Mtu wa Mungu anatakiwa atembee na watu wa Mungu. Ukisikia ufalme wa mbinguni duniani unapewa watu wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni mtu wa Mungu kuwa na watu wa Mungu wanamzunguka. Uwepo wa shetani kwa mtu anakuwa na watu wa shetani wamemzunguka. Wewe una watu gani? Una watu gani? Hata ndugu mmoja nisimwongee jina hapa, lakini nyewe mnamfahamu, ameondoka. Walimuondosha yule ndugu. Kwa sababu gani? Waliomzunguka wanamwambia kweli, sawa, ndiyo, lakini hao hao ndio waliofanyaje? Waliomuondosha. Namjua huyo mtu, namfahamu kwenye nchi yetu hii, namjua watu. Kumbe takiwa aanze wapi? Aanze kwanza na watu, ajue wito wake katika nchi, ameitwa kuwa nani katika nchi, alafu achague watu, ajalishi mtu yukoje, achukue watu. Hata mwingine, kuna mwingine kabisa nilimpa unabii nikamwambia chukua watoto wale ambao mko YouTube mnajua, chukua watoto, usichukue hao hao, sio kwenye nafasi fulani fulani, weka watoto. Ikifika Oktoba, hawa watoto watakusaidia, mambo itakuwa ni rahisi mepesi, sikusikilizwa. Leo ikoje? Leo ikoje? Hali ni ngumu, mtifuano, mara unasikia badala nini ihairisho, unasikia sijui imefanya nini, sijui ime nini, si ndio? Kwa sababu gani? Fujo nyingi. Lakini niliyasema miaka karibia mingapi miwili huko nyuma iliyopita kwamba chukua watoto. Kwa sababu gani? Hawa watoto ndio wanakupa nini? Wanakupa system wao kwamba sasa tuishi hivi, twende hivi, huanguki. Bwana asifiwe sana, haleluya. Natumia hayo kuyasema ili pia kusaidia na wengine pia, iwe pia ni sehemu ya kukua, si ndio? Eh, kwako wewe naona nyoka mwenye madoadoa, nyoka mwenye madoadoa, Tena naona kama unajua wale kifutu.
Mm.
Na, si ndio? Nafahamu eh? Nyoka fulani wafupi hivi alafu na madoadoa hivi.
Mm.
Eh, usiogope.
Naogopa sana.
Usiogope. Hayo ni maneno ya kiroho tu, nitatafsiri. Ah, usi hapo hapo tu ndio, yes. Eh, kwa hiyo mama naona huyo nyoka. Unajua maana ya nyoka eh? Kibibilia. Hapo wengi mnaelewa. Adam na Hawa walikuwa wapi? Pale Eden.
Mm.
Akawa nyoka pale, alafu akawadanganya wakala tunda. Nyoka ni nani? Ni Ibilisi. Ibilisi yukoje? Mdanganyifu eh? Eh, sasa ndio mama huyo na. Sasa ukiona nyoka ana madoadoa, maana kuna watu ambao leo rangi nyekundu, kesho wa bluu, kesho kutwa wako hivi.
Mm. Ndiyo.
Eh, yaani wanaangalia tempa yako imekaaje. Wakiona leo umekasirika, wako na vile vile, hata kama unakosea hawakwambii kama mama hapa mama hapo unakosea, hawakwambii, wako na wewe hivyo hivyo. Ndio kweli.
Yaani ukweli mtupu, ukweli mtupu.
Umesikia eh? Ndio watu walikuwa nao huyu mama. Tunafahamiana?
Hapana, hapana,
Tunafahamiana?
hapana kabisa.
Ndio shida inayomsumbua huyu mama. Kwa matokeo ya changamoto ambazo uko nazo kwa sababu ya hawa nyoka wenye madoa madoa hawa sasa ndio wanaokusumbua. Oh.
Kuna siku nimeota kabisa wananiuma hivyo hivyo unavyosema, wananiuma kwenye kisigino cha mguu.
Ehe. Eh, kwenye kisigino. Umeona? Eh, mtu alitakiwa awe na maendeleo lakini ndio hivyo maisha yaendi. Unafanyaje sasa?
Bibi,
Eh, nilikwambia kwamba uchane nao utaweza.
nitasikia neno la nabii.
Ila naona ila naona kwamba hutaweza kwa mara moja. Itaanzia miezi 6 na kuendelea, kuanzia miezi 6 na kuendelea. Na hii pia niwaambie, anasema hivi tumepewa karama za Roho Mtakatifu, si ndio? Ili kufaidiana, si ndio? Anasema eh, eh, tumepewa karama, lakini Roho ni yeye mm. Huduma Bwana ni yeye yule, kazi Mungu ni yeye. Yote haya ni kwa ajili ya mwili wa Kristo ujengwe kwa kufaidiana. Watu waliokuwa nao ufaidiki nao, wao ndio wanafaidika kwako,
Kabisa.
si ndio?
Yaani wazi.
Eh, wewe ufaidiki, yaani yeye hafaidiki, ila waliokuwa nao. Tena bahati nzuri hata nafikiri tuliongea Jumapili kidogo, nikwambia acha njoo Jumapili, njoo hii ili nione vizuri,
Na wananitesa.
na wanakutesa, watakuachia kwa damu ya Yesu.
Mm.
Sisi tumekaa hapo, okay, nisikilize, tumekaa wote hapa sawa eh? Kujua watu ambao ni Mungu amewaleta, wakija kwako utaona kuna mahali unavuka unaenda. Hata wachungaji, mchungaji uliokuwa naye awe ni sehemu yako wewe fanyaje ya kusogea, unasogea, unaenda, unaenda. Niwaambia juzi, wewe umeingia kanisani mwaka wa 20 alafu maisha ni yale yale, kwa vile vile. Kanisa gani sasa hivi? Okay, sometimes sio kanisa, mawili, aidha shida na mchungaji au wewe. Wewe labda hupati maelekezo unayopewa, au mchungaji hayupo kwenye misingi. Nyewe pia mliona juzi hapa katika nchi fulani, nafikiri mliona mtu anafungua kanisa, analeta shehe, anafungua kanisa. Umeona watu kitu, alafu na umekaa hapo, si uliona na wewe? Umeona wapi? Nyoka huyo sasa anawadanganya watu. Madhabahu hizi, madhabahu haiwezi kufunguliwa na mtu wa dini nyingine hata siku moja. Nikifungua kanisa mahali fulani, ambacho nitafanya nitaita wachungaji tena wenye imani ya Kristo. Umeona wapi shehe anafungua kanisa? Umeona wapi kitu? Na mtu yuko hapo, au mchungaji anafungua msikiti. Umeona wapi kitu? Na mtu amekaa hapo kabisa, eti anataka apone.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sita, 10, yuko vile vile. Nyoka hao, nyoka. Kila mti ambao hauzai matunda tunafanyaje? Tunakata. Una mtu ambaye hazai matunda, achana naye, mheshimu tu, ni baba yangu, mheshimu, sawa. Ni jirani yako, mheshimu tu, lakini kuhusu kushirikiana, acha. Ndio hiki hapa, iko wapi hiki? Kosa la mtu mbaya, acha. Wakati mwingine hata ni mke wako au ni mume anaendea njia isiyofaa, mheshimu tu na umwache. Mlee tu watoto wenu vizuri, wakue, mzeeke pamoja, lakini mambo yake yache. Unamheshimu tu, kata huo mtu naacha. Sasa nyinyi mnakosea wapi? Mnaendelea kushiriki tu, mnashiriki tu, mnashiriki tu. Mimi nakuambia tu au nyoka akuachie na Mungu akutie nguvu. Zile changamoto ambazo unaona hivi ni sasa ni hawa watu
Kubwa na
eh? Hata pia upande ule mwingine ambao tuliongea Jumapili, kanaambia kule ambao kuna kodi kodi ni kule, kwa sababu pia hauna mtu sahihi wa Mungu akupe watu sawa. Funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, inaomba kwa ajili ya huyu mama sasa, ile roho ya nyoka inayomfuatilia ikamwachie kwa damu ya Yesu. Wale nyoka waliomzunguka wakamwachie kwa jina la Yesu, wamwachie kwa damu ya Yesu, wamwachie kwa damu ya Yesu, wamwachie katika jina la Yesu. Na wafukuza wote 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 wote, wakuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe njia. Kila tawi ambalo halizai matunda nalikata sasa kule rohoni na kwenye nafsi, nikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nenda kakae. Haleluya. Mzee njoo pale, njoo pale. Yes, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Moses.
Moses. Unaishi wapi?
Naishi Mselo.
Wapi?
Mselo hapa.
Ah, kumbe ni hapa karibu. Sawa. Kuna vitu nitakwambia.
Sawa.
Ingawa sio vyote ila nitakwambia vichache. Naona uko mahali fulani alafu unatoka unaingia sehemu nyingine, alafu unatoka unaenda sehemu nyingine. Kwa lugha ya Biblia tunasema roho ya utoro, ile ya Kaini, mtu asiyekuwa na makao maalum, yani kuhamahama. Umeshika hiki, umeacha, umeshika kingine, akijamalizika umeshika kingine. Yes.
Eh, sawa.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Yuko wapi? Mke yuko wapi?
Hayo huko nyumbani.
Yuko nyumbani. Watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wa kiume ni nani?
Hmm?
Wa kwanza ni nani? Mtoto wa kwanza ni nani?
Naitwa Bisa.
Haya. Okay, hebu mwingine niache.
Hmm?
Hebu mwingine nisiongee.
Hebu ongea.
Kuna kitu naona kwenye familia yako, kuna jinsi mama anaelekea. Hebu hapa niongee kwa kufumba, sawa? Kuna jinsi mama ana mwelekeo wake fulani na wewe una mwelekeo wako. Mnaishi pamoja kwa furaha, lakini ukija kwenye maeneo ya maamuzi, decision, kwenye maamuzi mnapishana.
Ana uhakika. Sawa. Bwana asifiwe sana. Naomba Jumapili uje tena.
Nije hapo.
Uje tena Jumapili kwenye ibada. Nitakwambia mengi zaidi. Naona kama hauko tayari. Sawa eh?
Sawa.
Jumapili uje tena.
Sawa.
Nitakwambia vizuri.
Haya, sawa.
Kingine naona kuna roho ambayo inatokea mkoa wa Tanga. Tokea mkoa wa Tanga inakufuatilia. Tokea mkoa wa Tanga inakufuatilia. Kuna roho ya Tanga inakufuatilia.
Ndio nyumbani.
Ah, Tanga ndo nyumbani. Haleluya.
Eh, tukubali.
Sawa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Eh, nyumbani.
Sio inawezekana, ndio hivyo. Ndio hivyo. Okay, sogea. Gusa tu na miguu kuombea tu. Niondoe roho ya utoro. Jumapili uje tena. Nitakwambia mengine zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes, ndio. Naiondoa roho ya utoro kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya utoro, roho ya utoro uliorithishwa kutoka Tanga, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuzubaa maisha, kuzubaa maisha, kupitwa, kupitwa, kuwekwa na kutolewa, kupewa na kunyang'anywa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka, ndio, funguka kwa damu ya Yesu, ndio. Kuanzia sasa na kutamkia uwe na makao, uwe na makao katika uchumi, upate makao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndaka. Mama, njoo tena, njoo tena, njoo tena, njoo tena. Alafu kidogo ningesahau. Alafu hii ndio mbaya zaidi. Ndio. Nimekuona umepata kansa, kansa ya titi, alafu inahamia huku na maumivu ya kifua. Nimekuona kwenye maono hivyo, yaani ningesahau ingekuwa mbaya sana. Lakini pia na wewe pia ni hivyo hivyo, kuna hiyo roho inayosafiri pia hivyo hivyo, na wewe pia maana inatokea kule kule Tanga hivyo hivyo.
Natoka Tanga.
Hivyo hivyo, ndio kabisa, sio kwenu, lakini kuna hatari ya kupata kansa, kansa hii ya titi, alafu itahamia titi la pili, baadaye itatokea kwenye kizazi, alafu itaondoka.
Kabisa, sio kwetu lakini.
Mimi nakwambia tu uhai, alafu mshike Mungu vizuri, si ndio? Funga macho tena, naomba tena. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nafukuza, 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 nafukuza magonjwa ya kansa. Toeka, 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 nachora mstari. Toeka, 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 ndio, toeka, toeka, toeka. Naita uhai na kuongezea umri wa kuishi, na kuongezea umri wa kuishi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea umri wa kuishi ili umtukuze Mungu aliye mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Ile chaini, ule mnyororo kutokea Tanga ukatike, toeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Akae tu. Mamangu njoo. Wewe nafikiri tuliongea Jumapili, si ndio? Eh? Mimi nakuombea tu moyo wako uzidi kufunguka. Bado naona uko pale pale. Bado naona uko pale pale. Mimi nakuona uko pale pale sasa. Mimi nakuona uko pale pale sasa. Hai, niambie eh? Hapana eh? Uko pale pale. Eh, lakini kwa kinywa mtu ukina kupata wokovu, si ndio? Eh, sawa. Nakuombea tu moyo wako uzidi kufunguka, sawa? Funga macho yako tu.
Baba, sogea hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya huyu mama, Bwana Yesu ukazidi kumfungua moyo wake, ukazidi kufunguka sasa, ukazidi kufunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukamfungue moyo wake zaidi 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 zaidi, ile kiu ya moyo wake inayofanya anafanya maamuzi magumu ambayo yanamgharimu. Bwana ukamwezeshe sasa, ukampe njia iliyo sahihi, akaamue sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutamkia sasa, moyo wako ufunguke, moyo wako ufunguke, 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 funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Nenda kakae. Mamangu pale mwisho uje. Ehe. Haya, haya, mama Amani, eh? Si ndio? Usiogope, Bwana asifiwe. Sogea, sogea tu, usiogope. Yaani nakuona uko vile vile hapo hapo, tosha, tosha. Nakuona uko pale pale, kiroho uko pale pale, kimaisha uko pale pale. Ulikuja kule kwako kwa kile kipindi, eh? Ilikuwa mwaka gani? Mwaka jana au mwaka huu? Kwa tarehe 1, si ndio? Funga tu macho nikuombee. Wewe nisiongee jambo. Funga macho nikuombee tu. Bwana Yesu, naomba mama huyu umpe hatua, umpe hatua nyingine mpya, umpe hatua nyingine mpya. Faraka za majirani naziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kufarakiana na majirani, ugomvi kwa majirani, na kata hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba umpe hatua nyingine, umpe hatua, umpe hatua nyingine, umpe hatua nyingine ya maisha mapya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana mwonekanie huyu mama, Bwana mwonekanie huyu mama, mpe moyo wa ushujaa katika utu uzima wake. Bwana mpe moyo wa ushujaa. Amen. Ndakae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sara, mbona unarudi nyuma? Eh, njoo. Mbona unarudi nyuma? Kimwili unasonga, ila kiroho unaenda huko. Kimwili kweli unasonga, unaenda vizuri, lakini kiroho hali sio nzuri. Niseme niongee eh? Kimwili unaenda vizuri, lakini kiroho kuna jinsi fulani unazungumza, kuna namna fulani unajisemesha mwenyewe, unajisemesha, unajizungumzisha mwenyewe. Ulisikia siku moja hapa niliongea kuhusu habari ya, hujapata hizo habari, kuhusu habari ya ndugu mmoja, nikaona kwenye maoni nikamuonyesha kama akiwa mahali fulani anazungumza. Hujasikia? Wewe ni mwana unazungumza mwenyewe tu, unajishauri mwenyewe, alafu unafanya maamuzi, kwa sababu ni mwanzoni unaona kama ni mazuri, lakini baadaye ni mabaya. Unaona kuna hali ya kurudi nyuma, kurudia hali ya kule mwanzo. Si nikuombe tu, eh? Lakini wewe serious sasa, sogea hapa. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya huyu mama. Wewe ndio ambaye umempa hatua mpaka kufikia hapa, wewe ndio uliomwezesha mpaka kufikia hapa, ni wewe, lakini shetani anamtega ili aanguke tena. Bwana Yesu, naomba ukamponye na lile anguko, ukampe akili asijikwae, Ile hali ya kujikwaa katika roho, katika nafsi, katika mwili ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, ikuachie, kuachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kusonga mbele. Nakushauri tu, amina, nakushauri tu, achana na maneno ya watu, sawa? Eh? Achana na kusikiliza sikiliza watu, wewe ishi maisha yako. Unasikia vizuri eh? Yaani ishi maisha yako wewe, achana na watu. Na kae. Babangu njoo. Eh, njoo njoo mzee wangu. Wewe mwenye miwani, yes, ndio. Eh. Haleluya. Njoo tu. Njoo tu. Amina. Amina.
Ndio.
Amina. Mbona naona maumivu. Mm. Mm. Naona maumivu kwenye mwili lakini pia hata kwenye familia.
Kwenye pia
Family. Mm. Naona kwenye mwili una maumivu lakini pia hata kwenye familia pia eh.
haipo vizuri. Sawa. Sawa.
Unaitwa nani? Mzee unaitwa nani?
Mimi ni mtu Chambua.
Yohana Chambua. Unaishi wapi?
Naishi mkoa wa Tanga Mombo.
Mombo. Ah, umekuja na nani?
Mdogo wangu
Sota yule pale. Uko naye? Ah,
hata huyu ni mdogo wetu wa mwisho.
ah, okay.
Kuna mtoto wangu wa kike namba sita ndio tugeuka kaka
Ah,
yule ni mtoto wetu, ila
mm, mm, sawa.
sasa familia ipo pia inawezekana kabisa na changamoto.
Mm. Haya. Naomba gani?
Nina miaka 70 wastani 73 kuanzia.
Sawa. 51, wastani wa 74, si?
Ya wastani.
Tatu tatu nne, si ndio?
Tuko tunamalizika.
Sawa. Haya. Hebu kila mmoja nyosha mkono wako hapa mbele, mkono wako wa kulia. Tumwombee huyu mzee wetu hapa, Mungu ampe maisha. Unaona kama kuna kuishia hapa katikati. Hebu tumwombee tu, hebu tumwombee tu. Haleluya, haleluya, yes, haleluya. Masha kantorianda rabasika bantoria kantorianda rabasaya, katika jina la Yesu. Shanda rabasika mantorianda rabasaya, katika jina la Yesu. Bwana, wewe ukasema na Isaya kumwambia mwambie Hezekia atengeneze mambo nyumbani kwake, lakini pia Bwana ukamwongezea Hezekia umri wa miaka mingine 15. Nami naomba umri mwingine Bwana ukamwongezee umri mwingine, maana amekanyaga mahali hapa. Nawe Bwana ulinisemesha kwamba wagonjwa waje, wenye maumivu waje mahali hapa, nawe utawaponya. Nami niko mahali hapa sasa.
Asante.
Shakandorianda na basika, hiyo roho ya maumivu ikuachie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwili wako na urekebisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndiyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu narekebisha sasa, narekebisha sasa, ninarekebisha sasa mwili wako na urekebisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuanzia sasa, siku 7, 14, 21, mwili wako kuanzia sasa urekebike. Rekebika, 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 rekebika. Maumivu toeka, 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 toeka. Sema.
Neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno. Tamka neno kwa huyu mzee, tamka neno, tamka neno. Kila mmoja kule kwenye video pia hivyo hivyo, tamka neno, tamka neno kwa huyu mzee, tamka, tamka kama kanisa, tamka, mtamkie neno, mtamkie, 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 mtamkie. Ramandarabashika, tamka neno, kanisa, tamka neno, tamka neno kwa huyu baba, tamka, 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 tamka. Mashakanto rianda rabasika, manda rabasika, shenda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya familia yake, Bwana ukaonekane sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukae, kakae tu, nitaongea nikiwa hapa. Haleluya. Ambacho naweza kusema kwa huyu baba moja tu kwamba hutakufa karibuni, hicho tu, hutakufa karibuni, hutaondoka hapa karibuni, hutaondoka. Mungu amekuongezea umri, Mungu amekuongezea umri, hutaondoka hapa karibuni. Hizi changamoto za kusikia maumivu kwenye mwili zitakwenda zitapungua, zitapungua, hazitaisha kabisa, lakini zitashuka kwa level ya chini sana, yani chini sana kabisa. Kuna kitu nakiona kwa yule mzee pale mtoto mwenye ndio. Ah, kaa tu, kaa tu hapo, usije, kaa tu. Kuna kitu nakiona eh, au njoo njoo njoo, naona kitu kizito, na kwa sababu umekuja na ndugu zako sitasema. Kuna kitu kizito nakiona kwako, na kwa sababu umekuja na ndugu zako sitazungumza.
Amina.
Biblia iko wazi kusema hivi kwamba takeni amani na watu wote.
Amina.
Nisije nikasema jambo alafu amani ikatoka. Huyu baba ni nani? Ni kaka yako? Kaka. Mm.
Ndio.
Unaishi wapi wewe? Unaishi wapi?
Mm.
Mombo. Unaishi wote?
Eh, na yule huyo aliyekuja hapo yule
Ah. Eh, ndio.
yule mdogo wangu jana nimeona pia.
Aha. Eh. Haya.
Sema tu, sio kujificha.
Mm.
Hakuna ugomvi juu ya sisi. Sema tu. Wewe sema tu unavyoona. Hakuna tatizo.
Mm. Hakuna tatizo.
Hapana.
Mm.
Tunataka kujulikana bana.
Eh,
Eh, watu wamechoka, nataka kutafuta maisha.
ni kweli.
Mimi hapa ninatoka kidogo.
Mhm.
Nina ndio.
Ah, basi. Haleluya. Lakini sio hiyo, sio yani, sio hicho ambacho umeniambia. Kuna kingine kimeanzia mbali, kuna kingine kimeanzia mbali. Kuna namna fulani hivi, kuna mahali fulani hivi. Hebu niongee lugha ya mafumbo, mwenye masikio atasikia, ambaye lakini miaka ya nyuma kuna mahali uliunganika.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali uliunganika na hilo eneo halikuwa zuri machoni pa Mungu.
Ndio. Ndio. Sema tu.
Njoo msogea, gusa tu hapa nikuombee, gusa tu, gusa tu nikuombee. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya huyu baba, huyu mzee. Unaitwa nani mzee?
Julius.
Julius. Naomba kwa ajili ya Julius, Naomba kwa ajili yake mfalme wa amani, ninaomba rehema yako juu yake Bwana, ukamrehemu baba huyu, maana pia amekuja mahali hapa kukutafuta wewe Bwana, ukaonekane sasa. Ninamuondoa kwenye ile connection, ule muunganiko ambao aliuingia yeye. Alijua kwamba ni jambo jema, lakini alikuwa jema,
Amen.
alikuwa jema. Naye Bwana amekimbilia mahali hapa kutafuta uso wako, nawe Bwana unawapokea watu kama hao. Nami naomba Bwana Yesu mpokee mzee huyu sasa, mpokee sasa Bwana Yesu, mpokee sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba ukamponye sasa, ukamponye mfalme wa amani. Bwana akuponye, Bwana akupe uzima, Bwana akuwezeshe.
Asante.
Haleluya. Naomba mafuta yale kidogo ni yale mafuta ya upako hayo hayo hapo hayo hapo hapo hapo. Hiyo chupa hapo, yes. Kidogo tu, kidogo sana. Mimi hapa basi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia sasa na kumilikisha katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa mbinguni wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia sasa na kuondoa huko kwa jina la Yesu kwenye kila maagano na yakata kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia sasa na kuweka kwenye agano la mbinguni. Hilo giza lilosimama mbele yako nalifuta kwa damu ya Yesu, likuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, hilo giza mbele yako likuachie, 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 toeka, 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 ndiyo, na kuondoa kwenye kila mifumo isiyokuwa ya Mungu na kuondoa huko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kuanzia sasa nanyoosha hatua zako, hatua zako zikanyoke, hatua zako zinyoke, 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 zinyoke kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikufunike. Haleluya, amen.
Asante.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalizie na mtu mmoja tu wa mwisho pale nyuma kabisa, njoo tu. Wewe njoo, njoo tu, nikuombee tena. Kuna Amina, gusa tu hapa vizuri, na miguu ndio nikuombee tena. Kuna jinsi Mungu anakubadilishia maisha, hata ile shughuli ambayo ulikuwa una mwanzo, jinsi Mungu ataiondoa, kutakuwa na nyingine. Kwa hiyo usitegemee sana, Mungu anakupa shughuli nyingine, sawa. Lakini pia kulikuwa na hatari, kulikuwa na hatari ya kuachana na mke wako, yaani usingekanyaga hapa, yaani ilikuwa tayari mnaachana kabisa, kwa sababu kuna leo mwezi wa sita, wakati wa saba ule mwezi wa saba eh? Mwezi wa tatu mpaka kwenda kuja wa nne, nilionyesha kwamba haujui kujiconnect, na kwa sababu haujui kujiunganisha, nikaona sasa mko watatu pamoja na nani yule kijana wako yule Sylvester ndio eh. Sasa wewe wenzako umeshawaacha, umeenda wewe haleluya. Kwa hiyo kuna jinsi fulani okay. Haya, nakuombea tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba uimara wa familia yake sasa, yeye na mke wake, na kile ambacho Bwana amekusudia kwao kikatimie kwa damu ya Yesu. Hata yule ambayo Bwana Yesu ulisema nami kwamba mtumishi wako ajiconnect, ajiunganishe naye, Bwana amejiunganisha na ufalme wako mbinguni. Nami ni mtumishi wako, naomba sasa nikimbariki katika maisha mapya ya kutembea na wewe. Ninafuta kila jasho kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta kila laana, Kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila historia yote mbaya, naifuta kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana akupe maisha yaliyo mapya kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Akupe mahusiano yaliyo mapya kwenye familia kwa damu ya Yesu Kristo na hata uchumi. Haleluya. Amen. Hapo ulipo simame wote, funga macho yako vizuri, mikono yako miwili nyosha juu, sema najiondoa kwenye mitego ya shetani kwa jina la Yesu. Sema najiondoa kwenye kila mtego niliyotegewa ili nianguke. Sema sitaanguka, sema sitaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema sitaanguka kwenye magonjwa, kwenye umasikini, sitaangukia huko kwa jina la Yesu. Sema nafuta, nafuta kila maanguko kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba hapo ulipo, tuomba, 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 tuomba hapo ulipo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta kila maanguko, nafuta kila maanguko. Hakuna mtu kuanguka mahali hapa, hakuna, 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 na hautaanguka, na hautaanguka, na hautaanguka, na hautaanguka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hautaanguka kwenye magonjwa, kwenye masikini, kwenye unyonge, hautaanguka kwa jina la Yesu. Omba, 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 kila mmoja tamka maneno, kiri maneno, jikiria uzima, jikiria uzima, jikiria uzima, jitamkie uzima, jitamkie kusonga mbele, jitamkie maendeleo, jitamkie, sema, sema, ongea, zungumza, sema na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Mungu sasa. Kwa jina la Yesu, omba, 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 omba. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba, omba, omba. Bwana, achilia uzima kwa watu wako. Weka uzima kwa huyu mama, weka uzima kwa huyu baba, kwa huyu binti, kwa huyu kijana, weka uzima ndani yake, apate uzima, apate uzima, apate uzima, apate uzima, apate uzima katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Kristo ikufunike sasa, rehema za mbinguni zikufunike sasa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shika sadaka yako hapo ulipo, ukiwa tumesimama hivyo hivyo, alafu nitakuombea. Haleluya, haleluya. Kama hakujaliwa kuwa na sadaka, mkono wako mmoja unaweka tu moyoni, maana Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo, Mungu anayeangalia moyo. Funga macho yako vizuri, alafu nitaomba sasa. Haleluya, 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 haleluya. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wako walioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video. Bwana Yesu, naomba sasa watu hao ukaonekanie, ndani ya mioyo yao iko haja. Wewe umesema kwamba palipo na hazina yako ndiko uliko moyo wako. Nao wanatoa hazina zao mahali hapa kwa ishara ya mioyo yao, na ndani yao yako mahitaji, na Bwana wewe unajua mahitaji yao. Bwana, kila mmoja ukamjibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ukaonekane sasa ukiwafungua watu wako kama ambavyo ulivyoniahidi kwamba kila atakayeingia mahali hapa na moyo wake akiwachilia mahali hapa, Bwana utamgusa. Bwana Yesu, nami naomba ile ahadi yako sasa ikatimie kwa watu hawa, kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wale ambao sijakuona, sijakuita siku ya leo, siku yako itafika tu. Nataka nikuone tu vizuri, sitaki nikuone nusunusu, nataka nikuone vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kuja, Bwana atakufungua. Hakuna aliyeingia mahali hapa alafu akatoka kama alivyo, hayupo, hayupo hata mmoja, hayupo. Bwana asifiwe sana. Watu wa kule mtandaoni, Mungu amenipa kibali cha kuweza kuonana na watu. Kwa hiyo mtakuja mahali hapa kila Jumapili saa 8 kamili mchana tuko mahali hapa. Ukiwa unatokea mjini Unapanda basi au daladala ya kwa Morombo dampo, sio dampo kwa Morombo, kwa Morombo dampo, shukia kituo cha Serengeti, utaona barabara inashuka chini mkono wa kulia, mita kama 200 utaona kuna bango limeandikwa huduma ya Kristo, ndio hapo hapo. Kwa hiyo njoo hapa, Bwana atakuhudumia, Bwana hatakuacha. Haleluya. Na wale ambao kabisa mko mbali sana, namba yetu iko chini napita hapo, ni ya WhatsApp. Utaandika, utatuma hapo voice note yako au hitaji lako kwa sauti na picha yako, alafu mimi nitakwambia nini ambacho kinakusumbua, alafu nitakuombea tu. Najua ndio message ni nyingi, mpaka jana naangalia simu kuna sasa hivi ninavyoongea hapa zimefika 800. Sasa sijui unajibu ngapi? Zio kama 800, lakini hamna shida. Wewe ambaye umetuma muda mrefu, kuna siku tu nitakufikia, nitajibu zote, hamna mambo, hata kama ikiwa ni miezi miwili, hamna shida. Wewe tu uwe na moyo wa kusubiri kabisa. Kuna mwingine kabisa jana nimeona ameingia hasira, mtumishi gani sasa ujibu? Nitajibu tu, nitajibu tu. Kwa hiyo tuma tu vizuri hapo na audio yako na picha, alafu nitakujibu na Bwana atakuinua. Tulioko hapa Arusha mje, yaani hapa Arusha mje tu kabisa, maana niko hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi siku ya leo tumefika mwisho wa ibada yetu hii. Naomba wale wote ambao nimewahudumia tulioko hapa Arusha na kule mikoani, pale Bwana atakapokugusa, naomba kabisa unipe taarifa. Mambo haya kuna jinsi huwa yanaanza kama ishara, utaona dalili zinakuja, uniambie haraka, sawa sawa, eh? Uniambie haraka alafu mimi nitakwambia ufanye nini, sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, tutaleta mchungaji aweze kusema neno pamoja na kuahirisha mpaka tena siku ya Jumapili, muda na wakati kama huu, saa 8 mpaka saa 10.